Na mtazamaji wa Jarida la Wanawake, karibu tena siku nyingine katika Jarida la Wanawake. Na leo jarida lipo Afrika sana jijini Dar es Salaam. Jina langu naitwa Sofia Rajabu, nitakuwa na Agnes Mgongo. Yeye ni mhamasishaji na mwezeshaji jamii na masuala ya wanawake. Na leo tunazungumzia masuala ya uchumi kwa wanawake. Karibu Agnes.
Asante sana Sofia.
Tumfahamu Agnes Mgongo kwa mapana.
Agnes ni mkurugenzi wa taasisi ya Trumark ambao tumejikita hasa katika kuhamasisha jamii kupitia shughuli zetu, tukitoa mafunzo na uhamasishaji rika kupitia matukio mbalimbali ambayo yanagusa jamii. Lakini kubwa hasa tunaofanya sisi kama Trumark ni kuhakikisha kwamba tunaiwezesha jamii kutoka kwenye hatua moja ya kiuchumi na kwenda kwenye hatua nyingine.
Tukizungumzia uchumi kwa mwanamke, wewe unafikiria mwanamke awezeshwe vipi kufikia katika uchumi?
Nikiangalia swala zima la uchumi kwa mwanamke ili awezeshwe kuweza kufikia vipi, ni kuangalia fursa mbalimbali ambazo mwanamke anafanya, ambazo zipo katika jamii yetu na shughuli ambazo mwanamke amekuwa akijihusisha. Na ukiangalia kwa sasa hivi wanawake tunafanya mambo mengi kujihusisha katika uzalishaji, utoaji huduma. Hizo ni fursa ambazo wanawake tunazo kutokea ngazi ya juu mpaka chini, ambako tunakutana na wanawake wajasiriamali wenye biashara ndogo ndogo, biashara za kati na wale ambao wana biashara kubwa ambazo ni viwanda.
Yapi majukumu ya mwanamke?
Mwanamke ana majukumu mengi kijamii, kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Kama tunavyofahamu, mwanamke yeye ni mama kwanza, jukumu la kwanza ambaye analeta uhai, lakini mwanamke huyu ni mlezi wa familia, kwa sababu familia, taifa linaanzia kwenye familia, na mwanamke ndio anahakikisha kwamba watoto wanakuwa, familia inasogea.
Ndio.
Lakini si hivyo, mwanamke ni muuguzi. Familia itapopata matatizo, itapokuwa na swala zima la afya, mwanamke ndio wa kwanza, ndio muuguzi wa jamii. Na huyu mwanamke kuangalia pia vile vile ndio mtunga sera. Nikimaanisha kwamba kutokea katika familia, mama ndo atasema kwamba hichi kifanyike, hiki kisifanyike, na hivi ndivyo tunavyoenda mpaka katika taifa zima kwamba mwanamke ndio rasilimali katika jamii na katika kila kitu.
Tukitazama wanawake sasa hivi tupo katika kipaumbele katika kuinua uchumi. Unafikiri nini kifanyike ili kuweza kuwa pamoja na kuinua uchumi?
Kwa pamoja, kama tunavyofahamu sasa hizi serikali yetu imekuwa ikiwezesha wanawake katika masuala mbalimbali. Kikubwa ni kupata fursa, ambapo wanawake wengi tunahitaji mitaji ya kutuwezesha, mazingira rafiki ya kuweza kufanya biashara zetu na sera ambazo zinatuwezesha wanawake kuweza kuchangamkia fursa. Serikali yetu imejitahidi sana. Sasa hivi ukienda wanawake tunawezesha katika masuala mazima. Kwa mfano ukiangalia kwenye swala la procurement, jinsi gani tunaweza tukaomba tenda, wanawake tuna nafasi kubwa. Lakini si hivyo tu, ukienda tuna vitambulisho vya ujasiriamali ambapo ukiangalia wanawake wengi sana tuko kwenye masuala ya ujasiriamali kutokea huku chini. Kwa hiyo kikubwa ni hizo sera, mikakati iliyowekwa iboreshwe na isimamiwe. Mama akitaka kufanya biashara aweze kuwa na mazingira ambayo stahiki yanamlinda kama ni mtoto wa kike, kwa sababu sasa hivi ukiangalia katika biashara, hata ukienda kwenye vyuo unakuta mwanafunzi kwenye pochi yake ana vitu anafanya biashara
Anasoma lakini anafanya na biashara.
kabisa, anafanya, anasoma na anafanya biashara, na ndivyo tunaanza kutokea huku chini. Lakini kuna mafunzo yanatolewa mbalimbali. Je, haya mafunzo yanatolewa kwa wote kutokea ngazi za chini, ambako tunataka tuone binti anakuwa toka mdogo anakuwa na ile hali ya ujasiriamali, anajua kwamba ninafanya, ninaweza na ninaweza kuthubutu. Tofauti na zamani. Zamani mtoto tokea huku chini unajua kwamba nikimaliza chuo natakiwa nipate ajira. Nikipata ajira nitalipwa mshahara. Nikipata mshahara mwisho wa siku nitakuja kupata kiinua mgongo, ndo maisha yameisha.
Hivyo
Lakini sasa hivi mambo yamebadilika.
yamebadilika sana.
Kwa hiyo basi haya mazingira yaliyopo yawe rafiki, yatujenge kutoka chini ili tuweze kufikia kule. Yaani ifikie mahali tukiongelea kwamba ujasiriamali, kila mama, kila binti anaongea lugha moja na anajua kwamba aanzie wapi na ataendaje, na hata kama atadondoka ni wapi ataweza kupata msaada kwa urahisi.
Okay. Unamweleweshaje sasa mwanamke kufikia katika ujasiriamali na ili aweze kujiwezesha katika uchumi?
Hapo naweza kusema kwamba kwanza lazima tuwe na mtazamo chanya.
Mm.
Hakuna kitu kisichowezekana duniani. Watu wengi tunakata tamaa kwa sababu tunakuwa na woga, hofu, labda kusema yule amefika pale, mimi nitafika.
Mm.
Kwa hiyo inabidi kwanza tuwe na mtazamo chanya, tujiamini sisi wenyewe. Ile hulka Mungu aliyotupa kwamba kuwa ni wazazi, walezi, tunahimili magumu na mazito, basi hata katika biashara inawezekana kabisa kwamba changamoto tunazozikutana nazo hizo ndo fursa, ni lazima tuzipambanie na tukubali kujiongeza.
Mm.
Yaani unapofikiria wazo lako usikae nalo wewe mwenyewe, shirikisha watu wengine, jaribu kuangalia wenzangu wamefanyaje, na kujihusisha na watu ambao tayari wametutangulia.
Mm.
Ina maana kujiongeza ni pamoja na ule ujasiri kwamba ninaweza kwenda kumuuliza Agnes, uliwezaje, nikafanyaje, nikaweza kujifunza. Kwa hiyo hili swala la wanawake kuwezeshana kiuchumi sio la mtu mmoja, ni la wote.
Mm.
Ambako lakini huku kote ni lazima tukubali kwamba mtazamo chanya ndio tubebe. Na huo mtazamo chanya ndio ile kwamba ninaweza nikafanya kitu bila kujali changamoto ambazo zinanizunguka.
Okay. Tumekuwa tukiona baadhi ya biashara ya wanawake kufeli ama kufa, sawa. Hatujajua vitu gani vinasababisha kufa kwa hizi biashara na kuto kufikia malengo yao.
Ni kweli Sofia, wanawake wengi wajasiriamali tunathubutu, tunajaribu vitu, lakini mwisho wa siku vina fail na vikushindwa huko tunafanya tunakata tamaa.
Mm.
Lakini unakuta kuna vitu ambavyo vinatukatisha tamaa, ambavyo kwa mfano unaanza biashara, hujui hii biashara ina changamoto gani, inatakiwa ifanye nini.
Kama
Tunaamua tu tunakopi bila ubunifu. Tunaamua tu unaenda unajaribisha, huyu Sofia leo anashona nguo na unataka, kumbe hujui kwamba kuna changamoto zinazokabili.
na anazozipitia na hujui yeye alianzia wapi mpaka kufikia pale.
Haujui kabisa, unaiga biashara, hufahamu changamoto zipi zimepitia, hujafanya utafiti.
Mm.
Je, ninaweza kufanya ubunifu nikaongeza thamani ya kile kinachofanyika? Lakini si hivyo, wengi tunakosa maarifa. Maarifa ni kitu kimojawapo.
Mm.
Haya maarifa ni kwamba hatujui nahitaji hii biashara nianzie wapi, niendaje na nitapata nini mwisho wa siku. Unachotaka tu ni kwamba umeenda, unataka ufanye baking, unataka upike mikate, hujui hiyo mikate inapikwaje, hujui inahitajika vitu gani, unataka tu ufanye.
Mm.
Na kingine pia, wanawake tunashindwa biashara zetu kwa sababu ya majukumu ya kifamilia.
Mm.
Kwamba mimi ni mama, naona majukumu ya kifamilia yanakula muda mwingi, kwa sababu binadamu wote tuna masaa 24 katika utendaji wetu.
Ndio.
Lakini je, ninafanyaje ili niweze kujikimu majukumu ya kifamilia niyafanye na wakati huo nifanye biashara? Kwa unakuta yale mazingira ya kubalance familia na ujasiriamali inakuwa ni changamoto sana. Kwa unakuta mama wengi tunashindwa kwa sababu unakuta unataka kila kitu katika familia ukifanye wewe, kila kitu, wakati unatakiwa ule muda uweze kugawa. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinafanya biashara zetu wanawake zinakwama, zinakufa, hata bado hatujafikia malengo yetu na kuja tunakata tamaa.
Baada ya kuona hizo sababu ambazo zinasababisha biashara kufa, unafikiria nini kifanyike ili kuweza kumnyanyua mwanamke na biashara zake zisife?
Ili tuweze kufanikiwa wanawake, kuna vitu inabidi tuvifanye. Kwa mfano, tukija kwenye swala la familia, tujitahidi kuwa na utaratibu mzuri wa kugawa majukumu katika familia. Kuna majukumu ambayo naamini kabisa kwamba haya naweza nikasaidiwa na yakanipa nafasi ya kuweza kufanya mambo yangu. Kwa kuna majukumu ambayo si ya lazima niyafanye kwa wakati huo. Kwa ni vizuri sana katika familia tukawa tunagawana majukumu, na ndipo hapo tunakuja kwenye swala la ushirikishwaji katika familia, ambako baba ana nafasi yake, watoto na nafasi yao, ndugu na nafasi yao, na kila mwanafamilia pale anaweza kuwa na nafasi katika kuhakikisha kwamba tunaweza kuweka balance kati ya familia na biashara zetu.
Mm. Mhm.
Lakini pia ambacho kingine, tujaribu kupunguza tamaa.
Mm.
Tunapata mikopo, tunapata mitaji ya kuweza kufungua biashara zetu, na wakati mwingine unakuta hii mitaji yetu labda tumekopa kwenye vikoba, kwenye vikundi mbalimbali, lakini tunajikuta tuna mambo mengi.
Hiyo hiyo unataka kufanya biashara, hiyo hiyo unataka uende kwenye saluni, hiyo hela uchangie kitchen party. Unakuta una mambo mengi katika hela mkopo, alafu mwisho wa siku unakuta unakula mtaji.
Katika hela ya mkopo.
Na wanawake wengi ukiuliza kwa nini biashara yako imekufa, anakuambia mtaji hana, lakini huo mtaji alipewa.
Hana.
Ni nini hasa? Ni jinsi ambavyo tunaweza kubalansi mambo yetu, tupunguze vitu ambavyo sio vya lazima na vile vya lazima tuvifanye.
Na je, hii mikopo inasaidia kufikia malengo ya biashara kwa mwanamke ama inarudisha nyuma biashara ya mwanamke?
Mikopo inasaidia kwa sababu hakuna biashara utaanza bila kitu, kwa sababu mikopo tunatumia ni mitaji, lakini mkopo unaokusaidia ni ule mkopo ambao umeuchanganua, nalipa riba kiasi gani, una masharti gani, na wenye malengo. Huwezi kuwa na mkopo ambao huna malengo. Unachukua, ndo kama ninavyosema, unakuta sasa unakuwa kwenye tamaa kwa sababu hujaweka malengo. Na mikopo mingine inakuwa na riba kubwa ambapo mwisho wa siku unajikuta umeingia kwenye matatizo mengine. Lakini kiukweli mikopo inatusaidia sana kwa sababu hauwezi kuwa na biashara bila kuwa na mtaji. Na mtaji ndo mojawapo zaidi ya kusaidiwa na familia, mikopo ni sehemu mojawapo ya mtaji.
Okay. Tumekuwa tukiona siku za nyuma, miaka ya zamani, mwanamke alikuwa haaminiki katika kupewa majukumu ya kitaifa ama kupewa kipaumbele katika familia. Lakini sasa hivi tunaona, wewe unafikiri ni nini kimemwaminisha mwanamke sasa hivi kuaminika katika jamii, kuaminika katika ngazi tofauti tofauti za taifa?
Mwanamke sasa hizi ni mwanamke ambaye amebadilika, na ukizingatia sasa hivi tuko kwenye utandawazi ambako tunaona, tunasikia, tunahamasika, tofauti na zamani.
Ndio.
Zamani tulikuwa hatuoni, yani unakuja kusimuliwa kama hadithi kwamba fulani alifanya hivi, lakini sasa hivi tunaona, tuna mitandao ya kijamii imekuwa ikitunyanyua sana kujua kumbe wanafanya hivi, kumbe hichi kinawezekana, na ndio imetusaidia sana. Mwanamke sasa hivi amebadilisha mtazamo, ni kwamba ni mwanamke ambaye ana nguvu, anajituma, anahamasika, ni mwanamke ambaye hataki kubaki nyuma. Mwanamke sasa hivi anataka katika familia naye achangie. Mwanamke sasa hivi akijishughulisha naye anajiona kwamba yupo kwenye yuko up to dated, mambo ndio yanavyoenda. Ina maana sasa hivi mambo yamebadilika. Utandawazi tunaweza kuona, ukiambiwa rais wa Tanzania ni mwanamke, unamuona, unaona jinsi anavyofanya vitu, unahamasika. Ukiambiwa kuna mwanamke ambaye ni mkandarasi, unaona na unahamasika. Kwa hiyo ina maana kwamba huu utandawazi unatusaidia sana, hasa kama wazazi walezi, kutokea chini kuhamasisha kizazi chetu, ambapo mtu tayari sasa hivi mtoto ukimuuliza akwambia unataka kuwa nani, atakwambia nataka kuwa business woman, nataka kuwa mwanamke mfanyabiashara. Wakati zamani sisi ukiulizwa nasema nataka kufanya kazi benki, nataka kufanya kazi hizi za kuajiriwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni tofauti.
Unafikiri umri sahihi wa mwanamke kuanza biashara ili kufikia uchumi ni umri gani?
Mi naona kwa mtoto wa kike ni toka chini. Toka mimi mama ninavyoweza kumlea mtoto wangu, ninaongea nini na mtoto wangu, ninamuelimisha nini, ninapokuwa najaribu kutengeneza safari yake ya mbele, ninamhamasisha vipi? Je, mimi kama mjasiriamali nina nafasi ya kumuelewesha mtoto wangu kwamba mama anafanya hiki na kwamba ninajisifia, sio kwamba nafanya kwa sababu nimekosa ajira ya kuajiriwa serikalini au sehemu nyingine, basi mtoto wangu aone kama Mimi ukiniuliza Agnes, mtoto wangu mdogo anafahamu kabisa mama anafanya kazi Trumark, mama anafanya kazi mambo ya jamii, na nakwambia nikikuwa mkubwa na mimi nataka kufanya hivyo kwa sababu tayari tunaanza. Kwa hiyo naweza kusema hakuna umri wa kuanza ujasiriamali. Ujasiriamali unaanza toka mwanzo. Na ndio maana utaona nchi zingine kwa mfano, ukienda mtoto yuko tayari toka mdogo anaelewa hivyo vitu. Ina maana akifika huku mbele ilikuwa ni maisha ambayo anaona kawaida. Sio kwamba leo tu umeona kwamba una changamoto, unaibuka, unataka kufanya biashara.
Okay.
Inakuwa ni kidogo ni ngumu.
Umezungumzia kuhusiana na mtoto kumshirikisha akiwa angali mdogo, sawa, lakini kumekuwa hakuna mwamko wa familia nyingi kujaribu kumwezesha mtoto wa kike akiwa mdogo. Wewe hili unalizungumziaje katika tamaduni zetu za Kitanzania?
Katika tamaduni zetu za Kitanzania kuna Changamoto ya mfumo dume kwamba mwanamke hawezi, mwanamke anakaa tu, na unaweza kukuta kwamba watu wengi labda baba ndo anafanya biashara, atamchukua mtoto wa kiume, hata mama anafanya biashara, anaona mtoto wa kiume ndo ataenda pale, atajifunza, ataona, lakini watoto wa kike hawapati hiyo nafasi, ambapo huyu mtoto wa kike ndo mama wa kesho tunayemwongelea mwanamke. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati sahihi wazazi kuanza kuchukua watoto wetu na kuonyesha, bila kujali ni mtoto wa kike wala wa kiume. Tuwachukue waone kama wenzetu wengine wanavyofanya. Mtoto anakuja dukani, anaona, anafahamu. Hata kwa familia inakuwa ni bora zaidi. Tunasema kwamba unakuwa na succession plan, kwa sababu baba asipokuwepo mama atafanya. Ndio narudi kule kule kwenye mgao wa majukumu katika familia. Huyu mtoto ina maana unavyomsaidia toka mwanzo, atapokuwa mkubwa ataweza kuwa msaada kwako. Na hii biashara tunaongelea biashara kubwa, sio biashara ya kusema biashara ya miaka 5. Tunapoongelea taifa la viwanda, uchumi wa viwanda, tunaongelea kiwanda. Kiwanda hakikui siku moja. Tunaongelea kiwanda ambacho kina miaka 10, 30 na kuendelea. Ina maana kama tutawekeza kwa watoto wetu, tutakuwa tumeweka utaratibu mzuri, na hata hiyo ndoto tunaoona ya viwanda itakuwa imekuwa.
Na mtazamaji wa jarida la wanawake, kama ambavyo umepata kutazama jarida la leo na umesikia yale yote ambayo amezungumza Agnes Mgongo, mkurugenzi wa Trumark. Tumezungumza leo kuhusiana na mwanamke na masuala mazima ya uchumi. Agnes, tukimtazama mwanamke wa sasa hivi na wa zamani, unawatofautishaje?
Kama nilivyosema hapo awali, mwanamke sasa hivi ni tofauti. Mwanamke sasa hivi ana ufahamu zaidi, anahamasika kuchukua fursa. Mimi nimekuwa nikifanya makongamano ya wanawake, mafunzo ya wanawake, unaona kwamba wanawake ndio wa kwanza kuja. Mwanamke atahakikisha kwamba anafika, anauliza, anajifunza na anapata fursa. Huyu mwanamke wa sasa hivi ni mwanamke ambaye ana upeo zaidi. Akifanya kitu chake, anakifanya kwa umakini. Anataka afahamu, nianze vipi, nitaendaje. Ni mwanamke ambaye nasema ni mwanamke ambaye tayari ana upeo. Huyu mwanamke sasa hivi ukimwangalia ni tofauti. Na ninajaribu kujiangalia mimi mwenyewe. Huko zamani nilikuwa nikifikiri kwamba maisha pekee ni maisha ya kuajiriwa. Lakini sasa hivi ukiniambia, nitakwambia maisha ya ujasiriamali yanawezekana. Ni hali ambayo mwanamke wa zamani alikuwa hana. Mwanamke wa zamani alifikiri kwamba mimi nitakaa nyumbani, kazi yangu nitalea watoto, nitafanya mambo ya familia na mazingira yenyewe, kwamba mwanamke tayari alikuwa ni mama wa nyumbani. Lakini mwanamke sasa hivi ni mwanamke yule ambaye anatoka nje, anatafuta na analeta thamani katika familia.
Na inaonekana.
Na inaonekana kabisa, inaonekana kwa sababu wanawake tumekuwa tukisaidiwa katika nyanja mbalimbali, kwa sababu tunaleta matokeo chanya katika familia zetu. Mwanamke anaweza akalisha familia, akasomesha, akahakikisha watoto anatibiwa na akahakikisha mambo yanaenda sawa kwa kile kidogo anachokifanya, lakini anapanga mikakati yake na inaeleweka na anaweka tija katika familia.
Mkurugenzi, katika hiki ambacho unakifanya, kama ulivyosema wewe ni mhamasishaji na mwezeshaji katika jamii, lakini pia katika masuala mazima ya wanawake, hususan mtoto wa kike mnamtizama. Changamoto ziko wapi kwa upande wako na nini kifanyike?
Changamoto naweza kusema kikubwa hasa ni mtazamo. Bado tuko kwenye vuguvugu la kubadilishana mtazamo, na mtazamo kwamba wengi tunakata tamaa, tunaogopa kuthubutu kwamba hichi nakifanya nitaweza, nitajaribu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa hasa ninapokuwa natoa mafunzo ya ujasiriamali, ninapokuwa ninaandaa matamasha, tuzo za wanawake, ninapotoa ushauri, unakuta mtu anasema haiwezekani. Yaani kabla hajathubutu, kabla hajachukua hatua, anakuwa amekuwa na hayo mawazo kwamba haiwezekani. Kumbe unapokuja kumwelimisha, anaona aha, wapi nakosea, wapi ninaweza na wapi niweze kufika. Kwa hiyo hizi changamoto tunazokifanya ni kutoa elimu, ambayo elimu elekezi, Kuhakikisha kwamba tunakutana na watu ambao wameweza kuona mifano, ambao wanaweza kuinspire hasa hao wanaokuja, kuhakikisha kwamba nao wanachukua hatua na kupeana moyo, kwa sababu kudondoka sio kushindwa, na tunaamini jinsi unavyodondoka mara nyingi ndivyo ambavyo unaweza kusogea mbele.
Unapokuwa unakutana katika haya makongamano ya wanawake, mwamko ukoje kwa wanawake hususan kwenye masuala ya ujasiriamali?
Mwamko ni mkubwa sana, ni mkubwa sana, na wakati mwingine unashangaa kwa sababu kama unavyofahamu tumetoka kwenye janga la corona, lakini wanawake tumekuwa na ujasiri kwamba hata kama kuna changamoto zinazotuzunguka bado ninastahili na mimi kuwa sehemu ya mchakato wa mwanamke katika harakati zote za utafutaji. Sijakutana na kesi ambayo mwanamke anasema kwamba siwezi kuja labda kwa sababu kuna changamoto ya corona. Ni wanawake wanakuja, mwitikio ni mkubwa, wanawake wanatafuta usiku na mchana, haijalishi kuna nini. Kwa hiyo naweza kusema mwitikio ni mkubwa sana kwa kina mama.
Okay. Zifanyike juhudi gani ili kuweza kumnyanyua mwanamke katika uchumi au katika kumpeleka katika maendeleo?
Asante Sofia. Hapa ni juhudi mbalimbali kama tumekwishaona, sina shaka na sera na mikakati ambayo ipo, lakini juhudi kubwa ni sisi wenyewe wanawake. Sisi wanawake wenyewe kwanza ni lazima tupendane, tupendane, tuonyeshane njia ambazo ni sahihi, tubebane. Mwenzako akidondoka usimwache peke yako. Sio vyema kuona mwenzako anafeli, anashindwa, wewe unashangilia. Nadhani ni vyema tukabebana, tukasaidiana, tukapendana. Kama kuna fursa ambayo wewe unaifahamu, unafahamu kabisa Agnes ana uwezo 1 2 3. Usikatae kuhakikisha fursa inamfikia Agnes. Usikatae kumsaidia Agnes kumuelekeza kwamba ukifanya hivi utafika. Tufunguliane milango ya fursa, kwa sababu hiyo milango ya fursa ndio njia pekee. Tunasema wanawake ni jeshi kubwa. Ni kweli, wanawake sasa tuko katika zaidi ya 51% ni wanawake. Ina maana sisi tunaweza kujenga taifa. Sisi tunaweza kuleta maendeleo, mapinduzi ya kiuchumi. Lakini iwapo tu tutapendana, tutabebana, tutashikamana. Yaani leo Sofia, nikisikia Sofia kuna moja, ninakuja kwa moyo wangu wote safi. Ninakwambia Sofia kuna 1 2 3 tufanye. Fanya hiki. Unaona kuna fursa hii inaweza kumuinua mtoto wa Sofia, basi mimi nakuja ninakusaidia. Ile roho ya kwa nini, ni kwa nini hii inabidi ipotee. Ina maana wanawake tukizidi kupendana, kushikamana, hata wale wenzetu kina baba watakuwa rahisi sana kutusaidia na kuona aha, nikimsaidia Agnes nimesaidia msululu, jamii kubwa.
Kwa maana fupi tuache ile dhana ya kusema wanawake hatupendani. Wanawake tupendane, tuwezeshane ili tuweze kuyafikia malengo yetu, si ndio?
Haswa Sofia, kwa sababu wanawake hatupendani ni swala ambalo kila siku linaturudisha nyuma.
Linazungumzwa.
Na kama linazungumzwa ina maana tunawapa nafasi hata wenzetu kusuasua kidogo katika kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu.
Okay. Nikupe nafasi ya kutoa ushauri kwa mwanamke na lakini pia neno kwa mtoto wa kike ambaye sasa hivi anatutazama na ana imani au anatamani kuingia katika ujasiriamali akiwa bado yuko nyumbani, labda ni mwanafunzi lakini anao nafasi ya kuweza kufanya biashara ndogo ndogo. Una lipi la kuzungumza nao?
Nashauri kila mwanamke wa sasa hivi akamate fursa. Wanawake wa Tanzania tuna bahati. Sasa hivi tuko katika uhamasishwaji wa wanawake kukamata fursa kwenye kazi zetu, biashara na kila kitu. Kwa hiyo ni muda pekee wa kuangalia nini hasa tunaweza kufanya kwa umakini, kwa ufanisi na kwenye kuleta tija. Tuwe wabunifu, kama nilivyosema, tubebane, tuinue kizazi chetu. Wasichana, watoto wa kike, huu ni muda muafaka wa kujifunza. Ni muda wa kukamata fursa. Ule mtazamo hasi kwamba wanawake hatuwezi, tunabaki nyuma, ulishapitwa na wakati. Sasa hivi ni wakati wa kufanya na kuthubutu. Uwezeshaji wa wanawake ni wigo wetu sasa hivi wa kujivunia. Usikate tamaa, jifunze, thubutu na jaribu. Kila kitu kinawezekana.
Mimi nakushukuru sana Agnes Mgongo kwa kutenga muda wako wa kuwa na sisi katika jarida na kuweza kuzungumza mambo mbalimbali. Niseme tu asante.
Asante sana Sofia, nashukuru na karibu tena kwa wakati mwingine.
Asante. Na mtazamaji wa Jarida la Wanawake, na kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi cha Jarida la Wanawake kwa siku ya leo. Nilikuwa naye Agnes Mgongo, jina langu naitwa Sofia Rajab. Kwa niaba ya timu nzima ya Jarida la Wanawake tunasema asante na kwaheri.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima.